Ipi sababu ya kutafuta mafanikio? Vitu gani vimekuwa vikiwasukuma watu waweze kuyatafuta mafanikio? Tunaona wengine wamekuwa wakitumia hata njia zisizo halali kutafuta mafanikio. Wengine wamekuwa wakitumia imani za kishirikina, wengine wakitumia imani zisizofaa ili kuyapata mafanikio. Leo hii tutakwenda kuangalia vitu vitano ambavyo vimesukuma watu wengi kuyatafuta mafanikio kwa njia halali na wengine kudiriki hata kutafuta mafanikio kwa njia zisizokuwa halali. Kitu cha kwanza, kutimiza kusudi la maisha. Kila mtu ana kusudi lake hapa duniani. Hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya hapa duniani, wala hakuna aliyekuja kwa ajali. Sote tumekuja kwa kusudi maalum. Sasa hilo kusudi ni lazima ulitimize, na ndio maana wewe utasukumwa kulitimiza hilo kusudi. Sasa kusudi hilo kila mtu ana kusudi lake hapa. Kuna wengine labda kusudi lake labda ni kutoa elimu, mwingine kusudi lake labda ni kuimba mziki, kusudi lake. Kwa kila mtu ana kusudi lake. Kosa kitu ambacho kimesukuma watu watafute mafanikio cha kwanza ni kusudi la maisha. Pili, kupata uhuru wa kifedha. Kitu ambacho kimewasukuma pia watu waweze kutafuta mafanikio ni uhuru wa kifedha. Ukishapata mafanikio utakuwa na uhuru wa kifedha, utaweza kununua kitu chochote kile unachokihitaji, lakini pia unaweza kufanya kazi nyingi kwa kutumia pesa. Sababu ya tatu ambayo imepelekea watu wengi watafute mafanikio ni kuwasaidia watu wengine. Mtu yote aliyefanikiwa, iwe ana roho mbaya au hana roho mbaya, ni lazima atawasaidia watu kwa vyovyote vile, aidha kwa kuwapatia ajira au kwa njia yote ile. Kusudi la tatu ni kuwasaidia watu wengine. Hakuna aliyefanikiwa akawa yeye kama yeye tu. Kuna watu watakuwa wanafanya kazi. Hawa watakaokuwa wanafanya kazi wataweza kuinua wengine. Kwa hiyo kusudi la tatu ni kuwasaidia watu wengine. Kusudi la nne ni kujenga jina au kutafuta umaarufu. Unapokuwa na mafanikio makubwa ndivyo unavyofahamika sana. Kwa watu tunapambana kutafuta mafanikio ili ufahamike, uwe maarufu, ili hata kama ukienda sehemu fulani haupati shida kujitambulisha sana, unakuwa unafahamika moja kwa moja. Kwa jambo la nne ambalo linafanya watu watafute mafanikio ni kutafuta sifa au kukuza jina lao. Lakini pia kusudi la tano ni kuonyesha wengine kuwa inawezekana. Kuna watu wamekuwa wakiamini kwamba hawawezi kufanikiwa kwa sababu labda wamezaliwa vijijini au hawawezi kufanikiwa kwa sababu wamezaliwa kwenye familia maskini, lakini kupitia yule mtu aliyetafuta mafanikio au mtu anaamua kuonyesha wengine kwamba inawezekana, anapambana kutoka kwenye familia maskini na kuwa tajiri mkubwa. Kwa anaonyesha wengine kwamba inawezekana, anawatia hamasa, anawatia moyo ili na wao waweze kupambana, waweze kuondoa zile imani walizokuwa wanasema haiwezekani, waweze kuamini kwamba inawezekana. Asante mpendwa mtazamaji.